Wabunge wengine katika kaunti ya Kakamega sasa wanadai kuwa kukamatwa kwa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Oparanya ni kufuatia hatua yake ya kutangaza nia yake ya kuwania urais katika uchaguzi ujao. Viongozi hao wakiongea wakati wa uzinduzi wa kanisa la Kianglikana la ACK Bululwe walidai kuwa Rais William Ruto anatumia mamlaka yake kumtisha Oparanya, akifahamu kuwa huenda kiongozi wa upinzani Raila Odinga muidhinishe kuwa rais. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Mazuri, kuna wakati umenawiri, kuna wakati.
Hao watu walikuja kwangu asubuhi saa 2, nikafungua mlango, "Una bunduki hapa?" Na mimi nikasema hata mimi mwenyewe sina bunduki, mimi mwenyewe. Ule askari ambaye alikuwa ananilinda ndiye alikuwa na bunduki.
Wakakalisha gavana na hakuna kitu waliuliza yeye. Sasa sisi tunaona hiyo ni njama ya kisiasa. Hiyo sio mambo ingine, ni njama ya kisiasa. Na Bwana Oparanya wanamtesa kwa sababu wanataka sisi Waluhya tusikuwe na sauti. Ikifika mwaka wa 2027 wanajua wamenasa Mudavadi, wamepatia yeye kazi, wamepatia bibi yake kazi, yeye ameshiba hako nyumbani amenyamaza. Wamepatia Weta kazi, yeye ameshiba.
Yeye anatutisha. Unajua ukitaka kutisha watoto lazima ushike baba. Ukishika baba kwanza umtingize, sasa watoto wataogopa, wataanza kuyumba yumba. Sisi watu wa Butere, sisi watu wa Kakamega, tunajua baba yetu ni Wycliffe Ambetsa Opa. Kwa hivyo lazima uheshimu baba ya mutu.
Mimi kama seneta wenyu ninataka kusema hivi, hatutakubali ndugu yetu anyanyaswe kama sisi tuko. Tutasimama imara, tutalinda ndugu yetu Oparanya, na wewe Ruto kuwa tayari kukutana na Bwana Oparanya kwa debe 2027.
Namna kwa taarifa hiyo tuna